Shukuru Karima, pumzi na hema yanda, bonanza imerudi tena, haina utemi yanda, nyingi dua amina, ushindi nyumbani yanda.
Udugu, udugu.
Niambie udugu wangu.
Udugu wangu mambo?
Poa, mzima.
Mzima eh?
Mzima.
Unaendeleaje?
Mimi nzuri kabisa.
Udugu, nimepita huko nimesikia mtu anakuambia hujui kuimba.
Nani amekusikia?
Sauti yako mbaya kama radi.
Nani?
Una sauti mbovu wewe.
Mimi huyo?
Eh?
Naomba nipeleke.
Twende.
Twende nipeleke.
Haya, udugu wangu mtu wenyewe ndo huyo.
Ah, ndo huyu. Ngoja nimalizane naye.
Tozima. Umetoka shule Vianzi na una kilanga na kuona unaforce kuwa na kipaji na kuna kitu unafanya, kujifanya bonanza unaipenda kwa kutoa kipaji na pinga. Ukiforce ushindani utasarenda, sarenda, utasarenda. Unajifanya mjuaji, unajifanya mjuaji, kumbe unatwanga mimaji, kumbe unatwanga, una kilanga tena unahangaika. Cha kwanza muoga, muoga. Kama kazi ya kufanya una kasome uwe soja, uwe soja.
Mungu naishukuru sana hii bonanza, nafasi ya pili leo ndo naianza. Nilikaa na ndugu wakaleta ujuaji, asa leo na kujibu kupitia hiki kipaji. Kwanza bonanza ndiyo kitu imenifanya mimi leo niwe mtu tu tu si kitu si kitu tu. Kijifanya mjuaji una kitu tu cha kwanza kipaji amenipa Mungu. Nilianza juzi na sasa nipo juu juu. Nipa kipaji kunitoa ukungu, ukileta makuzi takumbua tu.
Una kilanga tena unahangaika, cha kwanza muoga, muoga.
Kwenda ovyo
Kama kazi za kufanya una kasome uwe soja, uwe soja.
ovyo, eti na kilanga na kilanga, haya haya mvamiaji,
Haya haya mvamiaji,
kumbe uwezaji una kilanga tena unahangaika, cha kwanza
wa unaweza. Una kilanga tena unahangaika, cha kwanza muoga, muoga.
muoga kama za kufanya una kasome
Kama kazi za kufanya una kasome uwe soja, uwe soja.
uwezo.
Thank you. Makofi mengi kwao Vianzi Secondary.
Mtazamaji, mbele yangu hapa niko na wanafunzi kutoka shule ya Vianzi Secondary School. Hawa wametoka kuperform category ya singing. So ningependa kusikia kutoka kwao siku ya leo, nani amewa design na shule gani ambayo wanaihofia. Unaanza na majina.
Kwa jina naitwa Nora Sulemani. Kwa siku ya leo tumedesign wenyewe, yani tumechagua jinsi ya kuvaa, tukaona hivi ndio inafaa, tukaamua tuvae hivi ili tudamshe. Yeah.
Ehe, shule gani ambayo wewe unaihofia kwa siku ya leo ambayo unahisi kwenye category ambayo upo nayo? Yaani kwa kiasi fulani hivi ukikaa unahisi wananipa mashaka. Unaanza na majina.
Kwa jina naitwa Fausta Dickson Ephraim. Shule sijaona. Labda shule inayofea kwangu mwenyewe. Lakini sijaona shule.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, yeye anasema hakuna shule ambayo anaihofia. So tusubiri, tuendelee kusubiri majibu kutoka kwa judges.